Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea faida ndogo ama ni faida kubwa kwa wale wenye watoto wanaosumbuliwa sana na masuala ya mazongo. Zongo ni nini? Zongo ni ule uchawi wa kijicho ambao mtu anaweza akaufanya kwa kujikuna, kwa kumtizama mtu, kwa kukohoa na njia zingine kadha wa kadha. Naam, njia hii ninayokuelekeza ina uwezo wa kusambaratisha kabisa masuala hayo ya uchawi wa zongo biidhnillahi tabaraka wa taala. Ni nini kifanyike? Naam, kwa wewe mwenye mtoto ambaye anasumbuliwa sana na mazongo au wewe mwenyewe unasumbuliwa na tatizo la mazongo, nini cha kufanya? Naam, cha kufanya nenda katafute magadi. Magadi wengi tunayafahamu. Kisha tafuta na asali. Magadi na asali ya nyuki wadogo. Magadi na asali ya nyuki wadogo. Changanya magadi na asali ya nyuki wadogo. Dawa hii weka ndani inshallah. Kila asubuhi mwanao akiamka mlambishe. Hii ni kinga, lakini pia inabatilisha zongo katika mwili. Ikiwa ni wewe mwenyewe, asubuhi utakuwa unatumia kulamba asali pamoja na magadi, yani asali iliyochanganywa na magadi, ukilamba hii inabatilisha kabisa uchawi wa zongo. Naam, hii ni faida ndogo ambayo nimekuleteeni inshallah kwa uwezo Allah tabaraka wa taala. Mukiifanya ni njia nzuri, haina shida, haina mushkiri na inatoa masuala ya uchawi wa kijicho kabisa kwa watoto pamoja na watu wazima. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, nikutakie siku njema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.